Mikutano ina umuhimu wake, lakini nadhani changamoto ambayo tunayo, haya matamko yamekuwa yakitolewa, lakini hatuwezi kuyatekeleza, hayatekelezeki. Sidhani kama hayatekelezeki, lakini je, ni kwa kiasi gani kunakuwa na nguvu madhubuti ya kutekeleza matamko ambayo yanakuwa yametolewa? Hilo nadhani ndio limekosekana. Sasa nadhani kinachohitajika kwa nchi zetu sasa kuondokana na matamko ya kisiasa tu ambayo yakishafanyika mikutano kama hivyo ikiisha, hakuna cha ziada kinachoendelea. Kuna haja ya kuwekeza nguvu ya kutimiza haya matamko. Kiasi gani cha bajeti ya nchi zetu kinatengwa kwenye kuboresha rasilimali watu? Ni kiasi gani cha bajeti kinatengwa kuboresha elimu ya msingi? Kiasi gani cha bajeti kinatengwa kuboresha elimu ya sekondari, kuboresha elimu ya vyuo vikuu na ngazi za juu na kuendelea na kadhalika na kadhalika. Kwa sababu haya ndio mambo muhimu. Unapotaka kujenga rasilimali watu, unawajengea watu uwezo.
Tunafahamu umefanya tafiti nyingi sana kuhusiana na tatizo au changamoto mbalimbali barani Afrika, na tatizo la ajira kwa vijana ni janga hivi sasa. Unadhani nini kifanyike katika kulipatia ufumbuzi wa kudumu?
Vijana kuna faida kama wataweza kutumika ipasavyo. Changamoto ya serikali nyingi za Kiafrika ni namna gani wanaweza kutumia nguvu kazi, kwa sababu hawa vijana walio wengi na hawana ajira ni nguvu kazi ambayo iko tayari kwa ajili ya kuboresha chumi zao, lakini lazima kuwe na mikakati. Wanaajiriwa wapi? Wanaenda kufanya ajira kazi wapi? Mara nyingi serikali zimekuwa zikiamua vijana wanataka hiki, vijana wanataka hiki, lakini tafiti ya karibuni ambayo ilifanyika ilionyesha kwamba kuna haja ya kuanza kuwasikiliza vijana, kujua vijana wenyewe wanataka nini, ili unatunga sera na kujenga mazingira ambayo yanakidhi mahitaji yao. Kwenye kilimo kuna nafasi kubwa sana ya kuchukua hii nguvu kazi ya vijana walio wengi ambao wanaweza kutumika ipasavyo kujenga chumi zao na kutatua hili janga la vijana kutokuwa na ajira. Masuala ya kidijitali, okay? Vijana wengi wana ujuzi, kuna mitandao. Changamoto ambayo ipo tunaona katika nchi za Kiafrika, tumeona siku hizi serikali zinaanza kutoza kodi kwenye hayo maeneo ambazo kwa kiasi fulani zinakuwa zinawarudisha nyuma.
Tumeshuhudia wanafunzi wakimaliza vyuo pamoja na shule, lakini tunashuhudia ufinyu wa fursa, hawana fursa yoyote.
Wanaoenda vyuo vikuu wanaandaliwa kuamini kwamba wakimaliza chuo kikuu wanatakiwa wapate kazi ofisini. Nadhani hiyo nadharia sasa inabidi ibadilike. Tumeona sasa hivi nchi nyingi za Kiafrika zinawekeza, zinajikita sana kwenye elimu ya ufundi. Na ukiangalia vijana wengi, takwimu zinaonyesha vijana wengi nchi nyingi sasa hivi hawataki kwenda vyuo vikuu, wanataka kwenda shule za ufundi kwa sababu kuu moja, akimaliza ufundi, kama ni ufundi mchundo, kama ni ufundi sijui umeme, ana uhakika atapata kazi.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.